Anamkabidhi Shehe Ponda kadi yake. Makofi kwa tukio hilo la kihistoria litalokumbukwa miaka mingi. Shehe Ponda ameshakabidhiwa kadi, sasa aonyeshe Watanzania kwa uthibitisho. Asante sana. Ameshaitia kadi mfukoni, sasa anakabidhiwa katiba ya chama chetu. Haya, Shehe Ponda, wathibitishie Watanzania umepewa mwongozo muhimu wa chama chetu. Makofi mengi kwake Shehe Ponda na salamu ya chama chetu, mkono mwingine juu. Shehe Ponda mkono wa kulia.
Leo ni siku ya Shehe Ponda. Tumesikia miamba mingi sana. Kwa maoni yangu mimi, Shehe Ponda Issa Ponda ni mwamba wa harakati. Ninayo furaha kwa niaba ya chama kumpokea ili aendelee na harakati zake kupigania haki akiwa ndani ya ACT Wazalendo. Napenda kuchukua fursa hii kama kiongozi wa chama kusema mambo mawili makubwa. Kwanza, tunakushukuru Shehe Ponda kwa heshima kubwa uliokipa chama chetu. Tumesikia historia yako kwa uchache, lakini kila walivyokuwa wanaendelea kusimulia imeturudisha wale waliokuwepo na wale waliosikia kwenye harakati za mapambano ya kutafuta haki na usawa katika nchi yetu. Ni imani yangu kuwa kuingia kwako katika chama chetu kutasaidia kuongeza nguvu kwenye kampeni yetu ya kupigia haki na kuitetea demokrasia. Katika kampeni mahususi tunayoiendeleza ya Operesheni Linda Demokrasia. Ninapenda pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha wapenzi wote wa demokrasia kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Wajibu wetu sisi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kutoa jukwaa la mapambano ambalo litaing'oa Chama cha Mapinduzi. Tuna hakika tukiendeleza mapambano haya tutashinda uchaguzi wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwenye chama cha ACT Wazalendo, mpambanaji Shehe Ponda Issa Ponda.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Ndugu zangu, Mliopo katika ukumbi huu, mimi ndugu yenu Sheikh Ponda Issa Ponda, leo nimejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Lengo hasa ni kuhakikisha tunapata utawala wa sheria na uchaguzi huru na wa haki. Wananchi wenzangu, nimeona umuhimu wa kuunga mkono operation ya ACT Wazalendo Linda Demokrasia, operation ambayo inalenga kurejesha haki, uwazi na usawa katika michakato ya uchaguzi nchini kwetu Tanzania. Kwa muktadha huo, natoa wito kwa vijana, wanawake, wazee na viongozi wa dini kuungana katika uwanja wa mapambano ya kudai haki mbalimbali zikiwemo za kisiasa, kama vile kuhakikisha kura zetu zinahesabiwa kwa haki ili tupate viongozi wanaowakilisha matakwa ya wananchi. Ndugu zangu, mimi naamini amani ya kweli haiwezi kustawi pale ambapo kura zinaibwa, sauti za wananchi zinakandamizwa na sheria zinatumika kuwanyamazisha wale wanaosema ukweli. Taifa lolote linastahili kuongozwa kwa misingi ya sheria, ambapo kila mtu bila kujali cheo chake, dini yake au kabila lake yuko chini ya sheria. Sheria inapaswa kuwa kinga ya haki za binadamu, si chombo cha kuwatesa wananchi. Tumeshuhudia jinsi sheria kama ile ya kupambana na ugaidi ikiwalenga watu mahususi na kuwaletea madhara makubwa. Tumeshuhudia wananchi wakipigwa na vyombo vya dola kwa sababu ya kulinda kura zao zisiibiwe. Tumeshuhudia wananchi wakipigwa na vyombo hivyo kwa madai ya kwenda mahakamani kusikiliza mashauri ya viongozi wao. Tumeshuhudia viongozi wa dini hasa mashehe wakiwekwa magerezani bila ya kuhukumiwa kwa zaidi ya miaka 10 kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Tumeshuhudia nyumba za ibada, makanisa, misikiti zinavamiwa na vyombo vya dola na kufungwa. Tumeshuhudia raia wakitekwa na watu wasiojulikana na wengine kuuliwa bila ya kupata ulinzi wa dola na utetezi wa bunge. Ndugu zangu, uzalendo unatutaka tupinge mifumo kandamizi na isiyowajibika na kuhakikisha kuwa sheria zinalinda haki mbalimbali za wananchi.